Alinijia rafiki kaniita jina langu, kanambia nini hiki chajiri kwako na kwangu, mbona wanatudhihaki tukienda wangu wangu, tumesikia twatii, hatuna cha kujadili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Muhammad Nasoro, natokea katika jamati ya Mndumbwe, wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara. Nimekuja kuwaelezeni kuhusu msaada wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Katika kijiji kimoja kulikuwa na kipofu mmoja hivi. Tangu ipo utotoni mwenyewe alikuwa anahisi kwamba akikua atakuwa ni ombaomba. Siku moja wakati upo mkubwa na umri kama miaka 17 hivi, alikuwa akitembea afu akirudi safari zake anaenda kukaa kwenye mti ambao alikuwa anaujua mwenyewe kivuli chake, alikuwa anapumzika. Alikuwa anapumzika pale, kumbe sehemu ile ilikuwa ni sehemu ya msikiti na ule mti aliokuwa anapumzika ni pale pale msikitini. Sasa pale msikitini kuna watu walikuwa na tabia ya kuiba ndala. Watu wakienda kuswali, wengine wanakuja wanaiba ndala. Sasa baada ya yule kipofu kwanza kukaa pale muda fulani, ilikuwa anakaa muda wa swala saa 7, akihisi amechoka anaenda kukaa saa 10 hivyo hivyo, saa 12, saa 2 ndo anakuwa yupo nyumbani. Sasa wale majambazi baada ya kuwa wanakuja pale walikuwa wanamuona yule, sasa wakasema labda atakuwa ni mlinzi, walikuwa wanarudi kila siku. Wale waumini walipokuwa wanaswali wakitoka nje viatu vyao wanavikuta, wakati siku za nyuma alikuwa vikuti. Sasa kwa hiyo nasema tusiwadharau kabisa walemavu kwamba hawana kitu kabisa. Muda mwingine Mwenyezi Mungu anatujalia sisi na anatuokoa kupitia walemavu. Kwa hiyo naomba tuwachunge sana, kama kuna vitu hawana basi tuwapatie mahitaji, kama uwezo tunao tuwasaidie sana walemavu, wanatusaidia na sisi pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.